Msanii kutoka nchini Canada mwenye makazi yake nchini Marekani, namzungumzia TheWeeknd. Yeye anaendelea kuwa mfalme wa viwanja. Yes, ni mwamba fulani hivi ambaye kujaza viwanja kwake ni swala dogo sana. Yes, TheWeeknd ndo namzungumzia hapa. Yeye amevunja rekodi mbili katika uwanja wa London mfululizo weekend hii hapa, ambapo siku ya kwanza show yake ilihudhuriwa na watu 80,000, yani ilijaa full kabisa. Alafu siku ya pili 80,000 pia walijaa uwanjani na kumfanya kuweka rekodi ya kuwa msanii wa kwanza kuingiza mashabiki 16,000 kwa siku mbili mfululizo. So yeah, this is TheWeeknd. Weekend was yesterday, right? And Weeknd did his thing in weekend. Weekend on weekend, working on weekend like usual. So yeah, TheWeeknd anabaki kuwa na rekodi yake. Unajua TheWeeknd ni msanii fulani hivi low key sana, hana mambo mengi, lakini ndo kama hivyo, when it comes to records huwa anavunja marekodi kwenye charts mbalimbali, kwenye maviwanja hivyo kujaza, yani ni sold out kwa kwenda mbele. So TheWeeknd, here we go, here we go. TheWeeknd on weekend did his weekend things. So yeah, kutoka Canada mpaka nchini Marekani bado tunaendelea kushika ramani. Imeenda na vina bana, niacheni. Naitwa Sarafina Jerry. Bye bye.